Ni imani yangu kwamba mafunzo haya yataleta chachu kubwa sana katika kutekeleza na kuzingatia sheria, taratibu na kanuni za ufungaji wa mifumo ya umeme ili kuleta ufanisi na usalama na ustawi wa taifa kwa ujumla. Ndugu washiriki, tasnia hii ya uunganishaji wa mifumo ya umeme ni muhimu sana kwa maendeleo ya nchi yetu na hasa kwa mkoa wetu wa Tabora, ambapo serikali imekuwa ikifanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba inawafikia wananchi na inawafikishia wananchi nishati ya umeme hasa katika maeneo ya vijijini. Vile vile tasnia hii ni muhimu sana katika kuleta maendeleo ya viwanda, lakini vile vile katika maeneo mbalimbali ya migodi, maeneo ya huduma mbalimbali kama alivyoeleza Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya katika mahospitali. Tumekuwa na mradi mkubwa sana ujenzi wa madarasa na katika maeneo yenye shughuli mbalimbali za kiuchumi ambavyo zinategemea uweledi, lakini vile vile hali ya usalama kwa mfumo wa umeme na umuhimu wake, hasa kuepusha madhara yanayotokana na ufungaji wa mifumo ya umeme usiozingatia viwango vya ubora. Tumeona moto sehemu nyingi zimetokana na hitilafu za umeme. Nashukuru na ndugu zangu wa TANESCO mko hapa, na nyinyi mna kazi kubwa kuhakikisha kwamba mnafuatilia hasa kuwa na ukaribu na hao mafundi. Mara nyingi kumetokea na shoti katika transformer zenu, kumekuwa na wizi wa mafuta kwenye matransformer, na wengi wao wanaoshiriki katika masuala haya ni watu ambao wanajua masuala ya umeme, kwa sababu mtu wa kawaida hawezi kuthubutu kupanda kule kwenye transformer akafungua umeme. Kwa hivyo mkiwa nao vizuri na sambamba, na hakika mtakuwa mnapata hata watu ambao wanafanya hujuma na hasa wale mafundi vishoka. Najua hapa sasa mkimaliza hatutakuwa na fundi kishoka tena. Ne? Wote mtakuwa ni maprofessional ambao mnatambulika kisheria na kutokana na taaluma zenu. Ndugu zangu, mimi sitasema mengi. Najua mna shauku ya kumaliza hii semina, wengine mnatoka katika wilaya mbalimbali mlizokuja kutoka mkoa wetu. Niseme tu kwamba natoa wito sasa kwa EWURA kuhakikisha kwamba na wale mafundi bomba plumbers na wenyewe wanakuwa na utaratibu huu, kwa sababu tukishakuta hatutaki tuwe na vishoka katika mabomba ama katika umeme. Tunataka tuwe na watu ambao watakuwa wanafanya kazi yao vizuri na kwa weledi, na vile ni sifa na ni fahari kwetu na kwao pia.